Is Lord. Come and look at this. Mimi nimekasirika. Nimekasirika na sijui kwa nini nimekasirika. Na nimekasirika. Nimekasirika. Pumbavu. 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 Na tusi huyu mwanaume anasema yeye anaingiza ndani lakini hairelease. Shenzi. I wish Fred angekuwa hapo. Wewe ungepigwa makofi. Ungepigwa makofi. Hadi utoke mbio. Hiyo kuna vitu zingine hata mtu akikuuliza, mnafaa mtoke nje, mtafute rungu. Rungu. Upige hizi manises huku. Ha, hapa. Piga. Manake mtu hawezi kukuambia atalifukuza bibi yake wiki 2. After that wiki 2 bibi yake karudi na mimba ya mwezi 4. It's not adding up. This thing is not adding up at all. It's not adding up, my friend. This thing is not adding up. Ndio maana naona Senior Dave anamwangalia tu na macho ine hivi. Dave is my, yani ajali. Na Dave usijali hiyo. These people wanakuwekea vitu zingine sasa zieleweki. Kwa umeona nini kwa umeona uko handsome sana sasa kila mtu anatamani kukuwa na mimba yako. Everyone. Yaani mali ukipita tu hivi mtu anaona tu umemsampea mimba tayari. Yaani mami mimi nimeshangaa. Yaani huyo mwanaume haeleweki. Kwanza huyu mama ulifanya naye kazi lini? Ulimwajiri lini? That story is not adding up. It's not adding up. Huyu mwanaume alisikia tu Senior Dave. Na watu wanajuanga ofisi yako aje. Yes. Yule mwanaume haeleweki. Ajue hata lini mwisho walilala na bibi yake ya mwisho. Alafu ya pili, mimi nashuku huyu mwanamke, hiyo sio mimba. Kwa sababu gani? Mbona alikataa isiguzwe? Wakati nani alikuwa anataka kuguza kidogo hivi anasema hii ni mimba yangu usiguze. Omera sasa hii watu wanakuja na njia mingi kumaliza mtu. Don't trust even your wife. Senior Dave, be very careful now watu. Let them just come because they are giving me content. Let them come. Usikatae wakuje. Wacha wakuje. Waseme hiyo jinga yao yote, wakisema maliza waende, na kuna mahali hakuna kitu itakufanyikia na kuna mahali utaenda. Wakicheza this time round, nipigie simu. Sema tu mimi unajua hujai nipigie simu. Maana siwezi kuja tu hivi na nikuwe involved kwa hizo macases. Mimi sitaki kuja venye Fred alikuja. Nadhani mliona wakati Fred alitoka Eldoret kuja Nairobi, karibu afukuzwe kazi, lakini zile zilikuwa mavurutano za kwao, madawa wanarogana, you know, something like that. Wanaroga Fred mzee hii afukuzwe kazi, sijui asikuwe na bibi. Lakini mimi nataka nikikuja huko umenipigia simu hiyo siku, na I'm telling you the reality. Hiyo nitaomba ruhusa nikuja hadi Central hapo. Watu wanakucheza juu wamejua hauna security hapo. Maana ungekuwa na security hapo, hakuna mtu ambaye anakuletea ujinga kama hizo. Sasa huyu mama anakuja hapo, analala hapo, anasema kuna mimba yako 4 months. Ati ya ulimpea mimba wakati ulikidnapiwa. Alafu kuna kitu sielewi hapa. Huyu mama anasema ulimpea mimba wakati alikidnapiwa ama huyu ni mwingine? Can someone elaborate this story? I don't understand it properly. Huyu mama alikuja ya kwamba Dave alimpea mimba hadi bwana yake akakuja. Huyu ndiye alikuwa anasema alikidnap Dave ama huyu ni mwingine? Can somebody, eh? Alafu wakati Dave alipotea ile siku, kuna mama mwingine pia alikuja pale akasema Dave amempea mimba hadi Fred akamfukuza. So mimi sitaki mchezo. Senior Dave, be very careful with these people. Utapata mtu amekuwekea dawa, amekuwekea asidi kwa kichwa, kwa macho, eh? I've got these people in your office now. You need to have a security in your office now. This is the right time to have a security because you still don't have a security hapo. And this thing I always speak it every day. You need to have a strong security hapo. Tafadhali.
Hiyo si mimi najali maisha yako. Siku hapo unyongwe ukikidnap pesa hii Kito amepotea. Hajui Kito iko ako wapi. Lakini mwenye amekidnap Kito, huyu msichana na huyu jamaa, they are involved, they know where Kito is. So nikimalizia, Senior Dave, usikubali. Manake unajua mchawi anaweza tumia njia nyingine hata ushindwe, kwani hii mtoto, huyu mtoto hii mimba imekuwa yangu aje? Wanaweza tumia mbinu nyingine alipe kule, manake they just want to use your money for nothing. Wanaweza tumia, wanaweza kona hadi daktari, wanaweza onga hadi daktari aseme mtoto ni yako, ukienda kufanya DNA. Na DNA kama inafanywa, kuwa makini sana, ukue hapo, usikae mbali, manake DNA itafanywa, waonge daktari huko, daktari aseme huyu mtoto wa Senior Dave. Hata mimi nitashangaa hiyo, hata sitakubali. Hata waseme ni wafanye DNA wapate ni wewe, sitakubali. Manake hao watu wamekuzoea. Kila mtu anasema mmempea mimba, kila mtu amempea mimba. Huyu mwanamke amelala na wanawake wanaume wengi hadi akasahau ajua hata nani amempea, hadi hata nani alimwaga. Na bwana yake pia ni confused kama yeye. Bwana yake anasema analala na mwanamke wake na release ndani. Ati hiyo kitu asimami ndani akaingiza ndani. Omera bwana, wacha tutupime akili bwana. Hiyo ni Dave, don't allow that case and don't allow these people to your studio. If you don't have security, najua hutaki ndolo, lakini tafuta mtu mwingine ambaye kuna akili timamu, mtu ambaye anaweza piga mtu, anaweza shika mtu hivi arushe huko. You should have such kind of security. So unajua wewe ni boss. Sasa kama unapigwa mbele ya wafanyikazi wako itakuwa aje? Unafaa ukuwe mtu ambaye hata kumfikia inakuwa ngumu. Before mtu akufikie ameng'ang'ana na yule bodyguard hadi yule bodyguard amemuweza ndio akufikie. Lakini kwa saa hii usikubali mtu akufikie. I'm trying to say you need to have a bodyguard. Yule Alice walfoga yule mama, na utafute kama mwanaume moja na director moja. Ukuwe na wafanyikazi director moja, ama kama director ni wawili, ukuwe na director ama director mbili na bodyguard mbili, nne tosha. That's what I can tell you. Kama unaona hiyo ni naongea tu, mimi nakujalia na kitakuramba. Anza hiyo kitu kwa sababu manake watu wamezoea kuja kwa studio yako, wanakuwekea maneno ambayo sieleweki. Be very careful.